Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kuna video bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa ya Zuchu aliweza kuiposti by the way, ilikuwa ni siku ya jana akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz wako Dubenga huko wote inavyoonekana. Wamekwenda huko sijui kwa shughuli za muziki, sijui kuna vitu vingine ambavyo wanavifanya, lakini wako huko wote, Zuchu pamoja na mpenzi wake Simba Ramasimba Dangote wanaenjoy huko, wanakula burudani huko, wanakula maisha huko. Mapenzi yamerudi motomoto, sio mapenzi yamerudi kama zamani, Waswahili wanasema mapenzi yamerudi kama zamani. Watu wanaenjoy, watu wanafurahi, watu wanakula burudani. Kwa hivyo Zuchu bana, baada ya kuwa ameposti hiyo video akiwa na Diamond Platnumz, huyu akaja akasema kwamba kama unawapenda Zuchu na Diamond Platnumz basi waambie chochote bwana. Huyu akasema kwamba sitaweza kuongea kwa sababu ni mapenzi ya watu, ila ninataka kusema mbona haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba fungeni ndoa Diamond na Zuchu. Anasema mimi kiukweli nitafurahi sana. So huyu hapa anawaombea heri waweze kufunga ndoa. Anasema kwamba wakifunga ndoa basi yeye kwake itakuwa ni furaha sana. Huyu akaja akasema kwamba hatupendi ugomvi wao. Hatupendi ugomvi wao, tunatamani wawe pamoja daima na milele. Anajiita Emily Kai. Anasema kwamba yeye bwana hapendi ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, bali anapenda kuona wanadumu katika mahusiano, wanafika mbali zaidi, wanafurahia mapenzi yao. So inakuwa ni kitu kizuri sana. Okay. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anajiita Astrida Mlonga, akaja kimoja love. Halima Yasini akaja akasema msiachane jamani, haya ni mapito tu, yatapita. So huyu hapa anawaombea kwamba wasije wakaachana bwana hata siku moja, bali wavumiliane. Ni mapito tu, shida shida za hapa na pale ni mapito tu, yatapita na maisha yao yataendelea. Huyu akaja akasema nawapenda sana jamani, akaweka emoji ya moto, anasema mtafika mbali, Allah awatie nguvu. Huyu akaja akasema kwamba tutarudi kulike na kucomment hisia zetu pale mtakapooana. Anasema kwamba ila kama mtaendelea na drama zenu, anasema kwamba ikiwezekana tutawaunfollow kabisa. Sababu mimi kama mwalimu siungi mkono upuuzi anaofanya Diamond Platnumz na Zuchu. Kama unajitambua usiemekee njaa, usiteyemekee njaa. Na maana gani hii? Anasema kwamba ushakuwa mtu mkubwa wewe, una platform nzuri tu, au una watu na kipaji, una kila kitu ambacho unakihitaji kinahitajika katika maisha. Kuna siku niliwahi kuwashauri mfanye couple fulani hivi kama ya Jay-Z na Beyonce, ila hata hamkuonesha response yoyote. Anasema kwamba hatusapoti sisi uzinifu. So huyu hapa anasema kwamba kuna siku niliwahi kuwashauri mfanye couple fulani hivi kama Beyonce na Jay-Z, lakini hamkuonesha response yoyote. Sasa anajiita OG Jitu la Mtumba teacher. Ndio maana anasema kwamba mimi kama mwalimu, okay. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema I love you my stars. Purity akaja akaweka emoji ya makopa kama yote. Anajiita Purity. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli mimi hawa watu nawapenda sana. Sharifa akaja kwa emoji ya love. Mami anajiita Mami Mwinyi. Akaweka emoji ya makopa kama yote, kuonesha kwamba bwana kiukweli anawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu na Mondi forever.
Huyu akaja akasema kwamba Mungu aondolee shetani, muwe pamoja milele, sisi tunawapenda sana. Huyu akaja akasema sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kudumu milele. Anajiita Zakia Abdalla. Queen Joseph akaja akasema bwana hawaendani, akae kwa kutulia, pia alijichanganya kwamba anasema kwamba bwana hawaendani, akae kwa kutulia, pia ulijichanganya ukajua atakuwa akisha kuoa wewe kuna kazi tena hapo, wewe ni mfanyakazi. Jamani, huyu sijui alichokiandika ni nini. Huyu akaja akasema pendaneni sana na msameheane, kwa sababu kwamba fanyeni myamalize jamani, tena muwe pamoja katika mapenzi. Kwenye mapenzi kugombana ni kitu cha kawaida mno, kinachotakiwa ni uvumilivu tu, na kuna watu kwamba kuna watu watafanya mpaka muachane, lakini ninyi pendaneni, msiachane kwa mambo madogo madogo. Kwamba bwana kwenye mahusiano au mapenzi, ndoa, kila kitu kwenye mahusiano tu ya kirafiki, hata kama sio mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya kirafiki, changamoto za tugomvi tu hapa na pale waga ni kitu cha kawaida kwenye mahusiano yoyote yale, kirafiki, kimapenzi, mahusiano ya kivipi, lakini mahusiano yoyote basi lazima changamoto za hapa na pale, kugombana, kukorofishana, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo huyu hapa anasema kuna watu ambao watajaribu kuwachanisha, lakini ninyi onesheni msimamo, onesheni kupendana kwa dhati, basi mtafanikiwa kufika mbali zaidi. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.